Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiuni, Yesu
Tunaingia sehemu ya pili. Kwa nini maombi, baadhi ya maombi ya uchumi hayajibiwi? Ni sehemu ya pili. Na kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni, kama hukuangalia sehemu ya kwanza, basi fuatilie sehemu ya kwanza, alafu ndipo upate kupata sehemu ya pili uelewe vizuri. Kabla ya kuanza, niruhusu maswali. Kama kuna mtu ambaye anasema katika ile sehemu ya kwanza nina maswali.
Kwamba Mungu atusaidie kuwa na imani kuu. Sasa kwa sababu umeshaeleza kitu kwamba ukatoa homework kwamba watu tunatakiwa tukafanye hivyo kwa mwezi mzima. Sasa wakati mwingine yaweza kutokea, unajua sisi wanadamu ndivyo tulivyo, ikafanyika hivyo kwa muda wa mwezi mzima, na kwa sababu sisi tuna, yani ili kuamini tunataka matokeo, ikitokea sivyo, unatusaidia ili sisi ili kuongeza dozi nyingine.
Mmemsikia vizuri eh? Ikatokea sivyo, inakuwa kuwaje? Mtu mmoja amsaidie kujibu kabla mimi sijajibu. Na nyie pia mna majibu. Mimi kabla sijamjibu, kama kuna mtu ambaye anajibu. Ikatokea sivyo. Ndio ndugu yangu. Ana majibu yule pale. Ile maiki yetu iko wapi? Au ni yule ana majibu, isije ikawa nime naye ana majibu pia. Mpe. Tutaenda kule. Tuangalie ambaye yuko karibu na maiki.
Tumejifunza swala la imani, ikiwa tunamtegemea Mungu na kwa imani kulingana na kwa mujibu wa Waebrania sura ya 11, tunajua kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Sasa afanyeje sasa? Maana kimeshindikana sasa. Haya, mpelekee yule bwana pale. Wewe ndiye atatusaidia. Ndugu yetu anaongelea imani, anasema bado tuendelee kuamini tu. Sasa yule matokeo hayajaonekana sasa.
Asante Pastor, asante. Labda naweza nikasema kwamba sipo mbali na mzungumzaji wa awali alivyojaribu kuzungumzia, ila naomba nirudi kwenye kisa ambacho umejaribu kuzungumzia kinachohusiana na maombi ya Nabii Eliya. Na kama sikosei ni kwamba ulijaribu kugusia kwamba katika mojawapo ya maombi yake ni kwamba alijaribu kuomba juu ya mvua, na katika kuomba kwake kulikuwa na niweze nikasema kwamba mtumishi wake ambaye alikuwa akimwagiza au akimtuma kwamba nenda kaangalie huko kuna nini ambacho kinafanyika. Alienda kwa mara ya kwanza kulingana na ulivyotoa muhtasari kwamba akakuta hali ya mvua hamna. Akamsisitiza tena kwa mara ya pili kwamba inakuwaje, nenda kaangalie tena. Sawa. Kwa hiyo labda nizungumze kwamba kwa namna moja ama nyingine Eliya alikuwa ana imani hakika kile kitu kitatokea, hakika ninavyoomba lazima itatokea hivyo. Kwa hiyo hakika na sisi tukiomba kwa mioyo yetu kwamba tukiwa na hakika ya kwamba itatokea hivyo, inaweza isitokee kwa wakati huo, lakini basi tuamini ya kwamba itatokea, kwa sababu Mungu anaweza kajibu kwa wakati ule au asijibu kwa wakati ule kulingana na sababu zake binafsi ambazo kama awali ulivyojaribu kuzungumzia kwamba hatuwezi kuwa na majibu ya sababu zote ambazo Mungu anajua nini, kwa nini hakijatokea hiki na kwa sababu ipi. Asante.
Umesikia jibu lake? Lina mashiko. Ni kwamba tu alikuwa hajaliandika vizuri, ila lina mashiko. Kumbuka tumesema ndugu yangu kwamba tangu mwanzoni nimesema kwamba kila kitu cha Mungu kitazame katika jicho la agape. Unakumbuka eh? Kwamba unapendwa. Na kama unapendwa, Mungu anakusudia jema. Na katika maana ya jema kwa Mungu, inaweza kuwa jema kwa Mungu isiwe jema kwa macho yako.
Tuko sawa sawa? Kuna nabii mmoja anaitwa Yeremia. Na hii inanisaidia kufundisha watu kwamba usidhani kwamba mtu akiwa nabii basi anajua kila kitu. Na wenyewe walikuwa na changamoto kama nilivyosema Elia. Mungu alimwambia Yeremia, nitakuwa na wewe kila mahali. Tena anamwambia kabla hujazaliwa nalifanya nini? Siku moja bwana mwanaume si akajikuta yuko kwenye shimo la kisima kavu lina matope, katupwa huko. Yeye aliposikia Mungu anamwambia nitakuwa na wewe, akajua ni raha mstarehe, kila kitu ni safi kabisa. Mbona niko? Anakuja kuandika Yeremia, anamwambia Mungu, Bwana umenihadaa. Si unajua kuhadaa? Unajua kuhadaa ni tofauti na umenidanganya. Kuhadaa ni ujanja. Tunapomnasa ndege kwenye tundu tumemhadaa. Kwa hiyo anamwambia Mungu umenihadaa. Uliniambia tutakuwa na wewe kila mahali. Uliniambia kila kitu kiko sawa. Huku kwenye mashimo tena. Kuna wakati Mungu majibu yake yanakanganya kichwa. Lakini kumbe ameshakujibu tayari. Kuna saa utamuomba Mungu gari. Wakati umemuomba Mungu gari, Mungu anawaza, anasema huyu mwanangu anaomba gari, lakini hata nyumba ya kuwekea gari. Kwa hiyo unaweza ukafikiri hajakujibu, kumbe anakubariki ujenge nyumba kwanza. Ndugu yangu, sijui nakujibu vizuri sasa. Lakini kuna mwingine una kila kitu. Kuna mtu ananisikiliza anaweza kusema mimi nina nyumba, mimi na hiki na hiki, lakini mbona bado mambo hayajatokea? Kuna sababu nyingine. Yakobo 5:11. Yakobo 5:11. Yakobo 5:11. Yule msomaji wetu yuko wapi? Yakobo 5:11. Najua hivi vitabu, kuna vitabu ni changamoto kuvipata. Mmoja wapo ni Yakobo. Amepata. Haya, umepata wote wawili, basi tumpe mwenye mic sasa. Haya, twende bwana.
Yakobo 5:11.
Ndio.
Anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
Umesikia vizuri? Twawaita heri wao waliofanya nini? Waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Asante sana. Jibu umelipata. Hivi mna habari Ayubu ukisoma maombi yake? Msisome Biblia kwa haraka, rudini mkasome taratibu, kwa umetulia, huna vitu vingi. Maombi ya Ayubu ukiyasoma kwenye Biblia ni kana kwamba alitamani Mungu amponye siku ile ile. Na kuna sehemu najua Ayubu naye anaelezea kucheleweshewa maombi yake kujibiwa. Kuna sehemu moja anasema hivi, anamwambia Mungu, mchana ninayo maumivu. Anasema usiku ukiingia nikisema nitalala, nako pia unanitisha kwa ndoto. Wewe hujawahi kupitia hiyo habari, isome isikukute. Usiku ukiingia Ayubu anasema labda nitalala nini? Anasema napo nikisema tu nilale kwenye ndoto huko unanikimbiza, najikuta nimeamka tena. Ndiyo huyo tunaambiwa subira yake Ayubu. Vizazi vingi vimepita, lakini kizazi hiki kina changamoto hii ya kukosa subira. Ndio sababu wengi wameingia kumwabudu shetani ili wapate mali. Ndio shida kubwa. Profesa Manu ni profesa wa chuo kikuu cha Arusha. Tulikuwa naye kwenye makambi hapo Kizota. Kuna maneno aliongea haya, anasema kule nchini kwao unashangaa kijana mdogo ana miaka 25, miaka 30, anasema anamiliki magari, gari la nguvu la thamani kubwa. Anasema vijana wenzake wakimwangalia hivi wanatamani. Anasema lakini unasikia amepewa ule utajiri kwamba akifika miaka 40 ni mwisho. Kwa hiyo atafurahia hayo magari kabisa na kila kitu, jumba zuri, akifika miaka 40 tu anakufa. Na jinsi vijana wetu walivyochoka, anakwambia bora nile nijue nimekula kabisa ili nikifa na kufa. Ujinga huu. Hiki ambacho watu wengi hawajui, na Kila nikisimama naomba Mungu anisaidie nikiseme. Tusithamini maisha ya sasa. Haya ni madogo mbona sana? Kwani haya yana urefu gani? Ukipewa miaka mingi, imethibitishwa kitaalam sasa hivi ya kwamba binadamu ana uwezo wa kuishi miaka 140 mpaka sasa hivi. Si mmeshtuka maana hamjaelewa. Yaani ukifika 70 huko nusu tu ya umri wako. Hujafika yenyewe bado. Na hamnielewi, hata mkinitazama hamnielewi. Na mimi nawaambia hivi ninavyoongea na nyinyi, unaweza ukaona kama naongea story ya kutungwa. Huku Palestina ndio kuna bibi moja ambaye yeye ana miaka 140 mpaka sasa hivi anaendesha gari. Yeah, bibi wa Kiarabu. Palestina 140. Na kilichoshtua ni kwa sababu wakati ni kama sijakosea hii story, leseni yake ili expire. Kuna vitambulisho wanavuka hapo katika mipaka, wa Palestina wakivuka wanakaguliwa na wanajeshi wa Israeli, wanavuka wanaenda sehemu ya pili. Waliangalia kitambulisho kime expire. Kwa hiyo akaambiwa arudi kwa serikali yake ya mamlaka wa Palestina ili apate utambulisho wake. Aliporudi kule kuangalia, wanaangalia kumbukumbu zake, wanakuta amezaliwa mwaka 1800 na Dr. Gregg Braden anasema wote aliowafanyia utafiti, huyo wa Palestina, wale wa Tibet, kote hawajuani, lugha ni tofauti. Kwa mfano wa Tibet hata Kiingereza hawajui, huyu bibi anaongea Kiarabu. Anasema lakini wote walipoulizwa siri ya kuishi maisha marefu, wote walitoa jibu linalofanana, wote na hawajuani. Natamani kulijua hilo jibu. Yaani ukinitazama sema si uliseme na mimi niliseme. Hey. Siniache ili uje jioni. Wale wa Tibet wote walisema compassion. Compassion, huruma. Inabeba vingi ndani yake, upendo. Huyu wa Palestina yeye alisema love, upendo. Si zinafanana zote hizo. Huyu wa Palestina bibi anasema yeye akiona wajukuu zake na vitukuu vyake anafurahi, anasikia kuwahudumia. Na mimi nawaambia ninyi mnaonisikiliza, vitoto vyako kuvipeleka kwa bibi yao unamuongezea uhai, kwa babu yao unamuongezea uhai. Hawa wa mama zangu hao walioko hapa, bibi ya wazee wa babu walioko hapa, ni mashahidi wa hiki ninachokisema. Zile kelele za wajukuu wanazipenda. Waulizeni, si wako hapa? Waulizeni, watakwambia. Wewe unasema mnamsumbua bibi, yeye ndio raha yake. Asikie hiki kimeenda kimechukua andazi, hiki kinakimbia. Yaani bibi anajisikia. Hey. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia. Wewe uliyeko hapa unayenisikiliza, kama ukiwa mtu mwenye subira, kuna vitu vingine Mungu akikutazama hujakomaa kuvipokea hata kama umeviomba. Mimi kama mzazi naona watoto wangu jinsi wanavyokuwa. Mtoto wetu wa pili anapenda vitu viwili, anapenda magari, anapenda bunduki, vitu viwili. Kwa hiyo najaribu kumcontrol sana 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 sana. Ila simlaumu sana kwa sababu ninajiona nikiwa mdogo ilikuwa hivyo hivyo. Kwa najaribu kumdhibiti, dhibiti, dhibiti, dhibiti. Hii hapana, hii hapana, hii hapana. Kwa hiyo akiona gari na yeye anaingia hapo, hawezi kukanyaga, lakini anatamani akanyage na yeye. Unafikiri baba mwenye akili timamu utampa mtoto huyu gari? Japo yeye anataka gari. Unafikiri nitampa bunduki? Hapana. Kwa sababu unasema anataka hivi, lakini umri wake bado. Mungu atusaidie sana. Subira. Nije kwa nini watu wana maombi ya kiuchumi hayajibiwi sehemu ya pili? Moja wapo ya sababu ni hii ifuatayo. Katika kuomba kwetu, na hiki ndicho kimesukuma niandike kile kitabu kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, ambapo nimekuambia tuna nakala chache zimekuja hapa. Moja ya msukumo ulionisababisha niandike, kila kitabu ninachokiandika naandika kuna msukumo nyuma yake. Moja ya msukumo mkubwa sana ni kwa sababu nilikuja kugundua kwamba watu wengi hawajui kuomba. Umenielewa vizuri eh?
Kama hujanielewa sema rudia. Watu wengi wanaomba ila hawajui kuomba. Dereva yeyote mzuri barabarani anaweza akaona gari ikiendeshwa, anasema yule anayeendesha hajui kuendesha, lakini gari inaendeshwa. Ila ukitazama unasema anayeendesha huyu hajui, hii endesha yake hii. Kuna mtu wa bodaboda unamtazama unasema hii bodaboda sitapanda, huyu anavyoendesha huyu sipandi. Vivyo hivyo katika kuomba iko hivyo hivyo, ndugu zangu. Usije ukashangaa kuna mtu mwingine akiomba maombi yake anajibiwa pop, lakini kuna mwingine anateseka sana. Ni kwa sababu kuna tofauti. Sio kwamba eti Mungu ana upendeleo. Hapana, Mungu anatupenda sisi wote sawa sawa kabisa. Lakini mmoja kuna kanuni amezijua, mwingine kuna kanuni hazijui, anahangaika kabisa. Na kosa hili sio la kwako tu, wengi wanakosea. Hiyo gari yangu iliyopaki hapo sasa hivi nikakupa tu funguo nikwambia nenda ukafungue sasa hivi. Hapo tu sasa hivi hapa nikupe ukafungue. Hata kama unajua magari utaifungua, ni kweli utafungua. Lakini kuna kitu nitakisikia. Nitasikia ikipiga kelele, maana ufunguaji wako sio ufunguaji wa, yani sio kwamba kila gari inafunguliwa kwa staili hiyo. Habari ya kwako. Unaanza kunielewa sasa. Yaani mchele ni huo huo lakini mapishi. Kuna ambao ukiusikiliza unasema huyu aliyepika huu wali huyu anajua. Mnisamehe nimetumia mfano wa wali, japokuwa mimi sili wali na upiga vita. Habari ya kwako. Kwa hiyo hata kwenye kuomba kuna mtu Yesu alikuwa anajua kuomba na lengo lake alikuwa ni kuwafundisha wanafunzi. Mimi nampenda sana Petro. Petro alikuwa ni mtu ambaye habaki na swali moyoni, akiwa nalo anasema. Siku moja wakamwona Yesu anaomba tofauti kabisa kabisa. Wanamuona jinsi anavyoponya wagonjwa. Jamaa wakashangaa. Petro sijui ni yeye au ni nani, lakini nahisi ni yeye. Akambana, akamwambia, Bwana, tufundishe kufanya nini? Kuomba. Ingekuwa wewe, ningeambia Bwana, naomba hela baba, kwa sababu hata nakumbuka ulinituma nikavua samaki akatoa nini? Naomba hela. Lakini akagundua akasema, hapa hakuna cha hela wala cha kuomba, sijui uwezo wa kutembea juu ya nini? Ya maji. Hapa nifundishwe kufanya nini? Kuomba. Zamani tulizoea msemo huu unasema kwamba mtoto wa maskini mfundishe kuvua. Tuko sawa sawa? Usimpe samaki ila mfundishe kuvua. Mimi nimeenda zaidi hapo. Mtoto wa maskini usimpe samaki wala usimfundishe kuvua tu, ila mfundishe kutengeneza bwawa, ili awe na bwawa lake. Na mimi ninachotamani kwa watu sio kwamba eti nafurahia kwa kila kitu unatafuta msaada. Hapana, nataka vitu vingine pambana wewe, yani utafute msaada kwa vile vilivyoshindikana tu. Maana ukweli uko hivi, tunatofautiana karama, hiyo sikatai. Kuna mwingine amepewa matendo ya miujiza, mwingine uponyaji wa wagonjwa, mwingine. Kwa hiyo kuna shida inakupata, unaomba mwenyewe, inafikia kiwango inabidi karama ya mwingine ifanye. Na Mungu ametupa hivyo ili tusiwe na kiburi kwamba kuna kitu unacho na kuna kingine huna, inabidi utafute mwenzako. Sasa hizi kanuni ambazo nakufundisha ni zile za kupambana wewe mwenyewe, lakini ikifika stage ambayo unasema kwamba sasa hii naona limenizidi, ndipo utafute msaada. Haleluya. Kwenye kanuni ya kuomba iko hivi. Fungua kitabu cha Yakobo sura ya 4 ambacho wengi wanakosea. Yakobo sura ya 4. Na hii ndio inachangia watu wengi sana wanaomba na hawapati. Yakobo sura ya 4 umefika? Hebu soma fungu la kwanza.
Yakobo 4.
Hebu ngoja sikia. Samahani. Naomba nisome Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo msikilizeni hii Kiswahili cha kisasa. Hiyo kwako tuliza kidogo. Sikiliza hii. Naanza fungu la kwanza. Uko sawa sawa? Unasikiliza? Aya, sikia. Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. Kwa hiyo mkiona maugomvi yote kanisani ni tamaa. Uongo kweli? Mkiona maugomvi hapo kijijini, tamaa. Kila mmoja anataka afanikiwe kuliko mwenzake. Kwa hiyo wanapigana. Kuna ka comedy fulani likaona kakuchekesha.
Kanachekesha, kana ujinga ndani yake, lakini kana mafunzo ndani yake. Yule jamaa ni mchawi, anaulizwa kwenye hicho kichekesho. Anaambia, mbona mnapenda sana kuloga? Anasema, si hao watoto hapa kijijini. Wakienda huko mjini, wanaenda kupiga picha wakiwa kwenye magari makubwa. Wanaenda kupiga picha wapo sijui baharini. Wanapiga picha sijui wako wapi. Kumbe hayo maeneo tu wameenda kupigia picha. Sisi huku tunafikiri wamefanikiwa, tunaanza kuwaloga. Ni comedy lakini ina ujumbe. Vita yote mnayoiona katikati yenu chanzo chake ni nini? Tamaa mbaya. Ndio inaleta hizi vita. Mwenzio akipata uzee wa kanisa, kwa sababu ulikuwa unataka na wewe hujapata, unahakikisha mwaka huu hafanikiwi ili ionekane awamu yake ilikuwa mbovu, ya kwako ndio nzuri. Alafu niambie eti Mungu atakubariki kwa staili hiyo. Mungu anakutazama anasema, kama una roho mbaya kiasi hiki, nikikubariki nikupe uwezo mkubwa, si utaua wenzako? Kiatu kipya tu Mungu amekubariki kimeshuka, unataka kila mtu ajue unacho. Kwenye meza ya Bwana hujapata kakipengele ka kusimulia viatu vyako ulivyopata. Kwa hiyo inabidi utafute hata uchomekee hata maeneo ambayo hayafai. Wenye shuhuda na unanyosha mkono. Jamani, Bwana ni mwema. Ehe. Ndugu zangu, msione kiatu ndicho hapa, muujiza wa Bwana. Kumbe lengo sio kumshuhudia Bwana, nini watu wakiona. Tamaa mbaya. Sikia fungu la pili, sikiliza Kiswahili cha kisasa. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Umesikia hiyo? Mnatamani vitu na kwa vile hamna mko tayari kufanya nini? Ndio maana leo unasikia dereva wa bodaboda, mtu na bodaboda yake ameuawa, bodaboda imechukuliwa. Uliza bodaboda moja ni shilingi ngapi jamani mpya? Milioni 2. Jamani, unaweza kununua uhai kwa milioni 2 ili umwage uhai wa mwenzako kwa sababu tu ya bodaboda? Ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya umuue mwenzako? Kipi? Anasema mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari hata kufanya nini? Kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, bado tamaa yako ni kubwa lakini hupati. Anasema hivyo mnagombana na kupigana. Kuna saa unaweza kumwona mtu ana hasira, kumbe ni msongo wa vitu vyake hajapata, anahamishia kwako. Kila siku anawaza hii hapati. Haya, sikia, sikiliza vizuri hii. Hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Umesikia sentensi hiyo eh? Hampati kwa sababu hamkiombi kwa nani? Sasa ukisoma hili fungu kuna mtu anatazama anasema, pastor, mimi hainihusu. Mimi kuomba nimefanya nini? Nimeomba. Fungu la tatu linakuhusu. Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Tumepata jibu hatujapata? Mnaomba kwa nia mbaya. Mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Hii ndio sababu uchumi wako kuna mahala unaona umetikisika, umeomba vitu, kuna vitu umeomba upate, kwa sababu anasema kwanza, kundi la kwanza haliombi. Hao hawaombi hawapati. Hao wako sawa sawa, huenda wangeomba wangepata. Kundi la pili anasema wao wanaomba hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Kuomba vibaya ni kupi? Anasema ni kuomba kwa nia mbaya. Nia mbaya ni ipi? Ni ili kutimiza tamaa zetu. Unataka Mungu akubariki ili nini? Ndilo swali hilo. Unapoomba kwamba Mungu abariki kazi za mikono yako, umelima eka zako 10, unaomba Mungu abariki mifugo yako, unaomba Mungu abariki biashara yako, ili nini? Hilo ndilo swali kubwa kila mmoja ajiulize. Kila ukipiga magoti kuomba, Bwana bariki kazi za mikono yangu, kabla hujaomba jiulize, nataka nibarikiwe ili nini? Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Nia ndiyo inayochochea majibu ya maombi. Kama unaandika, andika hiyo. Nia ndiyo inayochochea majibu ya nini? Ya maombi. Unataka ubarikiwe ili nini?
Sema shida yenu nahitaji ili muweze kutimiza tamaa zenu mbaya. Unasema Baba, nibariki niwe na nyumba nzuri ili hapa kijijini wakome. Wamenisema sana Baba. Wabariki watoto wangu wafaulu Baba, ili hapa kijijini wajue na mimi nimezaa. Mungu anasema nia yako ndio inayozuia. Umeomba sawa na mataifa. Mataifa wanataka wapate vitu. Hivi mnaona hawa wasanii wakubwa duniani wanaponunua vitu vyao, magari, nini, lengo lao ni nini? Waonekane wana, ndio lengo kubwa. Usije ukashangaa saa nyingine nikiongea hapa naongea wasanii huko, nasema mbona unawasifia baadhi ya watu wa nje na tuko kwenye dini. Mimi kuna wasanii huko duniani nawasifia kabisa. Wapo. Ukiona ni wahuni kabisa, lakini wanafanya vitu vizuri kuliko hata wanaoingia kanisani. Mmoja anaitwa Nick Cannon, ni mtu wa hip hop, rapper wa kule Marekani. Juzi juzi alikuwa anasoma chuo fulani hapo. Wakati anasoma ana pesa, jamani tajiri, ana hela. Nikisema ana hela namaanisha ana nini? Sio una milioni 5 kwenye akaunti unatishia kijiji kizima kwamba nitakupiga alafu nikulipe. Yule bwana ana hela. Ni mtu ambaye hana mambo ya dini. Saa nyingine kuna vitu anaposti kwenye mitandao mpaka unaogopa, unasema huyo mtu, lakini kule Marekani kuna uhuru. Ila kuna kitu kimoja alikifanya nikasema hata wacha Mungu wameshindwa kufanya kama yeye. Hela zake zote huyu jamaa wakati anasoma akagundua kuna wanafunzi pale chuoni wameshindwa kusoma kwa sababu hawana ada. Kama sijakosea, amelipia ada zaidi ya wanafunzi 30 ya chuo kikuu. Wewe huku ukimwona anafanya hip hop unasema wa motoni huyo. Huku malaika anakuambia kama kuna mchoyo duniani ni wewe. Kuna mwingine alipigwa risasi nje ya jengo lake kule Marekani, anaitwa Nipsey. Asili yake ni huko Eritrea, lakini pia ni Marekani. Naye ni mwanamuziki tajiri mkubwa. Alianzisha eneo kubwa la kibiashara, jengo kubwa, ni mall kubwa sana. Na huko alikuwa anaajiri vijana weusi ambao hawana kazi. Akikuona huna kazi anakuambia njoo, fanya kazi. Muda wako ukiisha, kama ni mwaka mmoja, ondoka. Mwenzako naye aje afanye nini? Afanye kazi. Maana sijakuweka hapa ukae miaka yote, kuna wenzako kuna wanatafuta kazi. Kwa kama mwaka mzima hujapata ambacho kitakusaidia kujiendeleza, ubongo wako bure. Ngojeni niwaambieni hiki kitu nakiongea kutoka moyoni. Na Mungu wangu ni shahidi, anajua ninachokisema hiki kinatoka hapa kabisa. Sikiliza. Hakuna mtu aliyemuomba Mungu kwa moyo akihitaji kubarikiwa mali ili awe baraka kwa wengine ambaye alikosa kujibiwa ombi lake. Hayupo. Kila ombi ambalo limeombwa la baraka za kiuchumi kwa lengo la wewe uwe baraka kwa wengine litajibiwa. Haleluya. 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 Nia ya ndani. Hivi mnadhani kwamba Mungu anapotuambia tutoe zaka na sadaka, Mungu ana shida na hela? Wengine wanasema ni kwa ajili ya mishahara ya wachungaji. Unafikiri Mungu anashindwa kuwalisha? Elia alipokuwa kule porini, nani alimpelekea zaka? Naongea na watu na binadamu. Elia akiwa kule porini, nani alimpelekea zaka? Hakuna. Alikufa njaa? Hamna kitu kama hicho. Mungu anahitaji kutufundisha kanuni ya ufalme wa mbinguni ambao ni kujitoa kwa wengine, kuwa wakarimu kama Yesu alivyojitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Nia mbaya. Na nyinyi ambao mmebarikiwa baadhi ya vitu mlivyoviomba, mnisikilize. Nakupa hii kanuni ili usije ukaleta madhara katika maisha yako. Ulimwomba Mungu kitu na amekupa. Iwe ni kitu, iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe ni elimu, iwe ni nini, Mungu amekupatia. Sikia hii kusaidie. Siku zote hakikisha ulichokipata usikitumie kwa ajili yako. Mungu hajakupa kwa ajili yako. Wewe utafaidika kama wengine, lakini uwe baraka kwa wengine. Haleluya. Haleluya.
Nampenda Mungu kwa sababu hii kanuni ninaiona kwenye maisha yangu. Kila wakati nikikaa, mimi siangalii vitabu, sisomi vitabu kwa ajili ngoja nisome ili nipate material. Hakuna. Kila nikiingia mahali naambia Mungu, una neno gani unalotaka kupitishia kwangu liwe baraka kwa watu? Issue sio mimi. Mungu, yani sio mimi. Wewe lilete hilo neno kwa ajili ya watu wako na mimi nitafaidikia humo humo. Haleluya. Haleluya. Kuwa baraka kwa wengine. Kama kuna pesa ambayo Mungu amekupatia, acha kujifikiria wewe, nipate pesa yangu, nile mimi, ninunue nguo zangu, nifanye hivi na hivi. Wewe hivi lengo lako ni nini hasa? Ni kweli Mungu anafurahia ukiwa na vitu vizuri. Ni kweli Mungu anafurahia ukitabasamu, lakini sio lengo la Mungu ya kwamba hizo mali uzipate kwa ajili yako. Kuwa baraka kwa wengine. Nia ni nini? Ni kweli una malengo mazuri kabisa, lakini nia ni nini? Sasa iko hivi, nisikie. Nisikilize hapa vizuri. Hebu waje watu watatu hapa mbele. Wanne, sorry, wanne. Njoni hapa mbele, wa kujitolea, wanne. Sitawauliza maswali. Yaani nyie hamuhusiki kwenye maswali kabisa. Nitauliza maswali watu wengine. Ila nyie njoni, njoni nyuma yangu hapa. Mwingine? Hawa jamaa wako smart jamani. Sasa hata pamba zao mnaziona. Wamevaa vizuri kabisa, wanapendeza. Sasa wawili, nyie wawili, njoni hapa. Haya. Sogeni karibu na mimi hapa. Ehe, hapo hapo. Ninatoa mfano. Kwa hiyo msije mkafikiri kwamba hawa watu ndivyo walivyo. Habari ya kwako. Hii inatoa nini? Mfano. Huyu anawakilisha ufalme wa Mungu. Huyu anawakilisha ufalme wa shetani. Ni kwa leo tu jamani. Kwa sekunde hizi chache, sio kwa leo. Kwa sekunde hizi chache. Sawa. Sasa hawa marafiki zangu, hebu sogea hivi kidogo. Ehe. Huyu ni mcha Mungu. Sawa sawa. Ana silaha mkononi mwake. Na hii silaha ni bunduki. Mmenielewa? Hebu jidai kama umeshikilia bunduki nione. JKT umeenda? Basi igaiga hata zile za movie. Haya, hebu shikilia sasa. Ehe, umeona aliposhikilia bunduki yake? Sasa wewe geuka, mgeukie huyu bwana. Hii bunduki hii. Si ni mtu wa Mungu huyu eh? Na ana bunduki. Huyu hapa anatakiwa aje aungane na Mungu. Tuko sawa sawa? Lakini ina maana kwamba hii bunduki ikimpiga huyu akifa, ule mpango wa kumuingiza kwenye ufalme huu hapa umefanya nini? Ilitakiwa huyu bunduki yake asielekeze kwa huyu, kwa sababu huyu tunamhitaji aje huku. Umeshanipata mpaka hapo? Ina maana kungekuwa na adui mwingine pale, ilitakiwa huyu aelekeze bunduki pale kwa yule adui. Mmenielewa vizuri? Sasa elekeza kwa yule adui pale, ndiye tunayetaka ashughulikiwe. Sawa. Huyu hataki ashughulikiwe. Kwa hiyo huyu anawakilisha utawala wa nani? Tuko sawa? Sasa huyu hapa ina maana kwamba hataki yule kule aumizwe. Mmeshanipata? Lakini sisi tunataka yule aumizwe, maana anashambulia ufalme wa kwetu. Tumeelewana? Huyu tunamtaka aje upande. Je, huyu akifanikiwa kuigeuza hii bunduki badala ya kwenda kule iende huku, atakuwa amefanikiwa hajafanikiwa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo huyu ni wa Mungu kabisa. Lakini huyu anachohitaji ni kugeuza tu hii bunduki ielekee badala ya kwenda wapi? Maana hapa atakuwa ameshafanikiwa kama ikigeuka hivi. Sikiliza. Hii ni mali. Mungu anapokupatia mali, anakupatia mali kwa ajili ya ufalme, ili kuangusha utawala wa giza. Tumeshaelewana mpaka hapo? Sasa wakati mali yako umeielekeza ili ikaangusha ufalme wa giza, huyu huku roho yake inamuuma, Kwa hiyo anachofanya, akiweza ataigeuza hii mali, badala ya kuwa na baraka kwenye ufalme, iwe inamwangusha mtu wa ufalme wa Mungu ambaye tunamtaka aje huku. Kwa hiyo anaangushwa huyu. Tuko sawa sawa? Swali, huyu kwa kuwa anaona mbali, si anawakilisha ufalme wa Mungu, eh? Akigundua kwamba hii bunduki itakapokuja hapa, huyu ataitumia ili imwangushe huyu mteja wetu ambaye tunataka aje kwenye ufalme wa. Je, unadhani huyu ambaye ni anawakilisha ufalme wa Mungu ataruhusu huyu ashike bunduki? Kwa kila huyu akihitaji bunduki itabidi huyu aje afanye nini? Lakini huyu naye anajiuliza, mbona mimi nanyang'anywa bunduki? Nimekosa nini? Kumbuka bunduki yetu ni mali, eh? Kumbe huyu huku anajua, nikimpa huyu kuna kamkakati kako upande huu. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kwa unaweza ukashangaa, mbona mimi sipati mali? Mbona sipati mali? Kumbe Mungu anasema, wewe unataka sasa hivi. Shetani kuna kitu amepanga katika hiyo mali. Na Mungu anaona mbali sana. Kumbuka maneno ya Mungu, anamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike. Utakapoimarika waimarishe ndugu. Kwa Mungu anaweza akaona kabisa, sema hapana, huyu kila wakati akifanya biashara anaingia hasara. Kanuni zote za kibiashara amezitumia lakini hapati. Mwisho anasema kama ni kuomba kwa nia njema, nimeomba kwa nia njema kama mchungaji alivyofundisha. Kama ni zaka na sadaka natoa, lakini mbona sifanikiwi? Lakini kumbe akijaribu kupata ile mali, huyu huku anakuja anaipiga pu. Anasema bado. Nataka kwanza nimdhibiti huyu. Siku nikimdhibiti huyu kabisa kabisa, nitakupa ili zitumike kwa ajili ya ufalme.